Na msikilizaji, tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunakuletea habari kwa wakati unaofaa, habari ambazo tayari zimeweza kuthibitishwa kwa ngazi zote zikiwemo ngazi za kiraia, ngazi za kijeshi pamoja na duru zetu nyingine. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kusikiliza habari zetu za leo. Habari hizi zinagubikwa na habari nyingi sana, mkiwemo habari za vita kutoka mashariki mwa DRC, habari za kisiasa pamoja na uchambuzi wa siasa. Msikilizaji, unayosikiliza ni Kwetu News 24. Ni kuombe usikose kusubscribe channel yetu, usikose kushare, usikose kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Usikose kurushia habari hizi wengine ili waweze kuzipata kama unavyopata wewe, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Kikubwa zaidi, usikose kutuandikia unasikilizaje habari zetu na unatupata ukiwa sehemu gani duniani. Msikilizaji, habari ambazo tulizo nazo ni kwamba kama nilivyokutaarifu hapo mwanzoni, tunazungumzia vita mashariki mwa DRC, siasa pamoja na mambo mengine.
Na swali ambalo umetuuliza par rapport na ule adui aliye mwenye anajifocaliser ngambo ya M23 kwa ajili ya kutatiza tu watu raia ya Kongo. Nitasema kwa kweli waalie wake ni wengi, waalie ni wengi, na kwanza kuna makundi fulani fulani ambazo ninaweza nikataja, notamment kundi la Red Tabara. Red Tabara ni maadui ambao wametoka nchini Burundi wakakuja huku kwetu Kongo wakajiinstaller humu mu Plateau, basi wakiwa wakifichama fichama wakifichama fichama, kwa mwisho wakakuya jiunga na M23 kwa kuanza gombanisha serikali na watoto wa nchi. Kundi hilo linatatiza sana, linasumbua sana raia na linasumbua hata pia usalama wa Kongo, kwa maana linasumbua kabisa. Basi na lingine ni kundi la Bagumino ambao ni wanajiita, lakini kwa kweli tulikia jikuta kama nao pia ni wahalifu. Walikuwa wiko kule Mwau Plateau wakiwa wakijiita kwamba wanatetea raia yao ya, lakini tulikuja kujikuta kwamba malengo yao haiko ya kutetea raia, bali ni kuangalia namna gani watagandamiza Kongo na kuendesha kuyumbisha usalama wa Kongo. Sasa nawaita hao wakundi makundi magaidi kivipi? Wakati M23 ilikuja, sisi tulisema kwamba hatuwezi tukagombana na hatuwezi tukaacha udongo wetu wala raia yetu kusumbuka au kusumbuliwa. Tukasema ni lazima tuipiganie udongo na kutetea nchi yetu. Basi tukaamua kusensibiliser wa vijana, wa vijana wakasema niete kabisa, ni lazima tushike silaha na tuangalie namna gani tutatetea udongo na nchi yetu nzima. Sasa wakati tulikuwa tuko tunagombanisha ule adui, tulikia kujikuta na ule mwenye anajiita Gumino, mwenye anajiita Red Tabara, mwenye anajiita FNL, mwenye anajiita bale bote zile coalition zote za bale barebelles wenye kuwa huku juu wanakuwa contre shie. Wenyewe walikuwa wanajiita kenao wanakia kufichama, wako wanagombanishwa na serikali, me wakajikuta kama nao pia wanaanza piganisha serikali ya Kongo na kupiganisha wazalendo ambao wanatetea raia. Ndio kwa maana tulisema kwamba wale waalie wa M23 hawana malengo ya kusema kama wao ni wazalendo, bali wako pale kwa ajili ya malengo yao binafsi, toujours kwa kuappuyer mbinu za ule adui M23 ambayo serikali na sisi wazalendo tuko tunagombanisha. Kwa kuendelea kusaidia M23 kwa kuyumbisha usalama wetu wa Kongo, tuliviprouver wakati watoto walikuwa wanafanya kazi huko Yulu, notamment wakati walikuwa wakigombana kule Kipupu, Rurambo, basi wale magaidi kwa kuendelea kuangamiza au kugandamiza usalama wa Kongo. Basi kwa hiyo wale Wagumino, wale Watwirwaneho, wa Android, Red Tabara, bako pale kwa ajili ya, kwa sababu nguvu wanazo, hawako kusema sema wanazitosha umu Mkongo, bali wako wanazitosha muinchi za nje. Kumbe kwa hiyo baada ya kuchunguza tulikia kukuta ya kwamba kuna watu ambao wako wanasapoti wale watu. Wale watu wanaishi kule kule nje Umarekani, wanaishi nje Ulaya. Basi wao wanakuwaka pale kwa ajili ya kusensibiliser wandugu zao, kumobiliser mafonds, wanatafuta mapartenariats na wazungu na watu wengine na kuuza mavifaa vikubwa vikubwa kuwadoter wale magaidi kwa ajili tu ya kusumbua raia na kuangamiza wananchi. Kumbe kwa hiyo tunaomba Kwa wale ambao watakaotusikia watusaidie, wajue ya kwamba sisi kama vile wananchi ambao tunaendelea kugandamizwa na haya makundi ya kigeni, yale makundi ambayo yenye kuwa na malengo ya kugabula nchi yetu. Tunasema kugabula nchi yetu kwa sababu mamilima au mamingini ambazo zilikuwa zinadhibitiwa na wao tayari wanaanza kuziproclamer sawa vile ni manani zao kiubinafsi. Notamment hapa Minembwe kwa mfano. Minembwe ilikuwa tu vile ni localité yenye inaishi eko kwa kuidéclarer kama inakuwa ni commune ya Minembwe. Na isitoshe haiko tena commune, leo wanaanza iita territoire ya Haut Plateau ya Minembwe. Vile vitu vyote ni vitu vyenye viko banaungaunga kwa ajili ya kuangalia tu namna gani watajipatia nafasi kwa ajili ya kuishi kwao. Kumbe kwa hiyo wenye wako wanasapoti zile makundi za kigaidi tunazipa tahadhari, kwa sababu ile kuwasapoti sio kusaidia Kongo, bali ni kuendelea kusumbua Kongo yote nzima, kusumbua wakaaji wa Kongo na mali yake yote. Tunawasihi waachane na hayo mambo, kwa sababu bila wao wale wageni wala wale wauni hawangeliweza kufaulu. Ila tunaendelea kuambia kwamba sisi hatutachoka, tutaendelea kusimama, waje wala wasije, basi sie tutaendelea kukabiliana nao mpaka pale amani tutahakikisha inarudi hapa nchini kwetu Kongo. Ilitupita, tulifikiria kwa ajili ya ile kitu, lakini tukajikuta ya kwamba tumezidiwa. Basi anemo tulifikiria kwamba kweli kunaweza kuwa wamoja watu wa office, donc wa autorité wenye kuwa ndani ya serikali ambao wako wanasapoti wale watu kivipi, lakini tulikuja kujirendre compte kama wenye walikuja kushimika ile territoire commune ya Minembwe ni wale wale ma autorité ba M23 walitoka Magoma, parce que bilipita hata kwenye mitandao, wakatoka Goma, Bukavu, wakaja wakainstaller ile territoire na commune hapa hapa récemment, wakati walidema Minembwe. Basi kwa hiyo tunakuwa na huzuni kubwa kwa sababu serikali yetu ina uwezo, serikali ina uwezo, ina ndege za kivita, ina madrone na ina contrôler anga yote ya Kongo, lakini wale watu wametoka kule Goma wakakuja mpaka Minembwe na ndege, wakadema Minembwe, wakafanya ile mamitinge yao, bakamaliza, bakaproclamer kila kitu bila hata kukuwa inquiété, bila hata kukuwa hata surpris, mpaka gisi walimaliza macérémonies zao na wakalala pale na wakaenda.
Msikilizaji wa Kwetu News24, sina la ziada kufikia hapo. Nikuombe ikiwa ndo kwanza unakuja kujiunga nasi, usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uendelea kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunaendelea kukufikishia. Asante, uwe na siku njema. Hii ni Kwetu News 24.